China imeishtumu leo Jumatatu Marekani kwa matumizi ya nguvu kiholela kufuatia kudunguliwa kwa puto la China linaloshukiwa kuwa la kijasusi. Beijing imesema hatua hiyo imeathiri vibaya juhudi na maendeleo ya pamoja katika kuleta utulivu wa uhusiano kati ya China na Marekani. Ruth Alonga anasimulia zaidi.
Marekani ilidungua puto hilo la China kwenye pwani ya Carolina baada ya kuruka karibu ya maeneo yake nyeti ya kijeshi. China imesisitiza kuwa tukio hili lilitokea kimakosa na lilihusisha ndege ya kiraia. Naibu waziri wa mambo ya nje wa China, Xie Feng, amesema amewasilisha malalamiko rasmi katika ubalozi wa Marekani siku ya Jumapili kuhusu kitendo cha Marekani kukishambulia chombo cha usafiri wa kiraia kisicho na rubani kwa kutumia nguvu za kijeshi. Uwepo wa puto hilo la China katika anga ya Marekani umeathiri pakubwa mahusiano ambayo tayari yamedorora kati ya mataifa hayo mawili ambayo kwa miaka kadhaa yamekuwa katika hali ya mvutano. Tukio hilo lilipelekea waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kughairi ghafla ziara yake mjini Beijing ambayo ililenga kutuliza hali ya mivutano kati ya Beijing na Washington. China imesisitiza kuwa puto hilo lilikuwa la kiraia likiendesha utafiti kuhusu masuala ya hali ya hewa na liliingia katika anga ya Marekani kimakosa na kwamba wataendelea kuyalinda makampuni yao. Joe Biden, rais wa Marekani, amesema aliamuru kudunguliwa kwa puto hilo kutoka umbali wa mita 18,000 lilipokuwa juu ya maji ili kuepuka madhara kwa raia walio nchi kavu. Wabunge wa chama cha Republican walimkosoa siku ya Jumapili Rais Joe Biden kwa kusubiri siku kadhaa kabla ya kudungua puto hilo, wakimtuhumu kuonyesha udhaifu wa China. Maputo kadhaa yanayoshukiwa au kuaminika kuwa ya China yameonekana huko Amerika Kusini hadi Japan. Naibu katibu mkuu wa baraza la mawaziri la Japan, Yoshihiko Isozaki, amewaambia waandishi wa habari leo Jumatatu kwamba kifaa kinachoruka sawa na kile kilichodunguliwa na Marekani kilishuhudiwa angalau mara mbili kaskazini mwa Japan tangu mwaka 2020. Washington na Beijing zimekuwa na tofauti kuhusu masuala mbalimbali kuanzia biashara hadi haki za binadamu, lakini China imekuwa ikikerwa zaidi na madai ya kiukaji unaotolewa na Marekani kuhusu mamlaka katika maeneo yake. Beijing inapinga vikali mauzo ya kijeshi ya Marekani kwa Taiwan na ziara za wanasiasa wa kigeni katika kisiwa hicho ambayo China inadai kuwa eneo lake ambalo inasema ikiwa itahitajika litarejeshwa kwa nguvu.